Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, mambo vipi mtazamaji Mwendokasi TV, welcome once again katika channel yako pendwa. Sio siku nyingi sana zimepita kutokea mrembo Wema Sepetu, mwigizaji maarufu wa Bongo Tanzania kwenye industry ya filamu kwa maana ya uigizaji. Na issue tata kwake ilikuja ni kuhusiana na ile video ambayo ilitrend kwenye mitandao ikimuonesha yeye pamoja na inasemekana hivyo mpenzi wake maarufu kama official_PCK, anatumia hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni raia wa kigeni ambaye alikuja kuonekana akiwa pamoja kwenye hiyo video, na video ilionyesha wakiwa wanalambana mate, iko hivyo ni wanapigana denda, na ilikuwa ni maeneo ya hatari sana. Mida yenyewe hiyo sijui hiyo mida ilikuwaje, wao wenyewe tu ndio wanajua. Kwa hivyo ikaja kuwa issue kubwa tata pale ambapo mamlaka husika ambao wanasimamia masuala ya mzima ya movie, lakini pia serikali kwa ujumla walikuja na kutoa tamko, lakini baadaye tukaona namna ambavyo hatua zimechukuliwa. Sasa baada ya kufungiwa kwa Wema Sepetu, tumeona mambo yamekuwa ni kimya kwa sasa hivi, kidogo mambo ni kimya kiaina fulani. Mrembo huyu anayezidi kupoteza asilimia za kuaminika kwa mafansi wake ambao pia wanaonekana hata kumshauri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hata anapoposti pia, hata baadhi ya akaunti zinapoposti kuhusiana na Wema Sepetu zinavyomzungumzia, wengi wamekuwa wakimshauri na kumkosoa sana Wema Sepetu, na sio mafansi tu, lakini pia hata waigizaji wenzake akiwemo Vincent Kigosi pia amewahi kuhojiwa na kuzungumzia jambo hili hapo, kusema kwamba Wema kwa namna ambavyo alivyo hapaswi kufanya vitu kama hivi hapo, kwa sababu ana kundi kubwa la watu ambao pia wanamwangalia sana. Lakini watu wengi pia wanakuja kuzungumza tofauti tofauti. Zilikuwepo taarifa za sauti ya Wema Sepetu akizungumza kwamba alitapeliwa na mwanaume ambaye alionekana kwenye hiyo video yake milioni 40. Milioni 40 ametapeliwa Wema Sepetu. Na tukawa tunajiuliza kwamba ni kwa namna gani sasa ametapeliwa fedha hizo, au alikuwa na lengo gani Wema Sepetu? Ni kwa ajili ya kumchafua official_PCK, au maneno yale hakuyazungumza yeye mwenyewe Wema Sepetu, au ile sauti imeditiwa sio ya Wema Sepetu, au yule sio mpenzi wake, au alikuwa anatafuta kiki, kiki kazaa matunda kama hayo ambayo tumeyaona kufungiwa na vitu and stuff like that. Si hatujui kama issue ilikuwa ni hivyo. Sasa moja kwa moja kutokea kwa official_PCK ambaye alionekana kwenye video wakipigana mabusu yeye pamoja na Wema Sepetu, na baada ya video hiyo pia tukaona athari kubwa ambayo ilijitokeza kwa mrembo huyu kutokea Tanzania. Ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika maneno makali sana, akasema mitandao huwa inachekesha sana kwa kweli, yani mengine yanatia huruma sana. Kwanza mimi sijawahi kumtapeli mwanamke yeyote yule duniani, ila baadhi ya madanga ambao nimeachana nao ndio wanaonichafua na kunisema vibaya sana. At Wema Sepetu akamtagi, mimi na wewe hatukuanza leo wala jana, ila hayo maneno eti mimi nimekutapeli milioni 40 umeyatoa wapi? Au kuna mtu kayaongea na sio wewe? Mimi sijawahi kukutapeli hata senti moja, na kama kuna swala la pesa ulitakiwa kunijulisha mimi mwenyewe, ila hakuna swala lote la utapeli. Na kingine mnaosema eti mimi nauzaga unga, kwani mimi nitakuwa wa kwanza? Na hayo mnaongea mnakuwaga na uhakika nayo? Anauliza pia. Nilipokuwaga na Wastara mliongea mengi sana mpaka tukaachana. Nikawa na Uwoya mkaongea mengi mpaka tukaachana. Nikaja kuwa na Kibonge Sexy mkaongea mpaka tukaachana. Baadaye nikaja nikawa na Masogange mkaongea mengi, ila tukaachanaga mpaka alipofariki. Sasa hivi kuwa na Wema Sepetu mmeanza tena vikwazo, sasa mnataka naye nimwache? Kama hilo ndio lengo lenu, mmegonga mwamba. Hatuachani, hatuachani kiama, na mtaongea mpaka mtachoka na hamtokuja kuniona tena kwenye Instagram wala wapi. Ameandika hivyo maneno official_PCK kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumzia jambo hilo kubwa ambalo linaonekana kwamba yeye alimtapeli Wema Sepetu shilingi milioni 40. Na nikapata time pia kusoma baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kuhusiana na posti hii hapo ya official_PCK. Moja account imetoa maoni yake ya kuandika, we shemeji, kumbe hamjaachana? Jamaa anauliza, afu akaweka emoji fulani ya kusikitika. Malkia_kuchamba amekwenda hapo na kuweka emoji za kucheka, akasema virusi vimeanza kukupanda kichwani maskini, akaweka emoji fulani ya kusarenda, ananyosha mikono.
Yaani hao uliowataja hapo unaishia kuwaona kwenye Instagram tu, hata hujawahi kushikana nao mikono. Uliyebahatika naye ni Wema Sepetu tu, kwa maana kumbe ametudanganya kwa mujibu wa huyu ndugu ambaye ametoa maoni yake. Anyway, tena naye bila kumroga ungeishia kumuona tu huko kwenye Instagram. Mbwa jalalani wewe na nyie kina Irene Uwoya, Wastara, Kibonge Sexy akawatagi hapo. Msitoe kiki kwa huyu mbwa, fanyeni kama hamjaliona. Kiki alompa Wema imetosha, mbwa Brown huyu kuda dek. Mwingine ni roll underscore go Grace amesema haha, amecheka, akaweka emoji za kucheka akaandika makubwa. Haya, namuona pia Fogo underscore Gero ameweka emoji za kucheka akasema usubutu. Sasa Insta bila wewe tutaishije? Hebu leta listi bana, ameandika hivyo. Amkawane amemtagi Wema Sepetu akasema njoo chukua mzigo wako dada, maana akacheka. Amekutajia wake wenzako, sijui kama mlikuwa mnajuana jamani. Official underscore PCK akiwa Mombasa Kenya anaonesha hivyo. Alikuja tena post nyingine akaweka picha ya mrembo Wema Sepetu akiwa anaonekana tukichwa na akaandika, ikiwa posa na mahari vimeshatolewa kimya kimya, tutashindwa ndoa? Wapo watu watakaoumbuka na kukimbia bila viatu mwaka huu. Haya, akamtagi Wema Sepetu, nitakupenda daima mke wangu, akamaliza hivyo. Namna ambavyo sasa comments pia zimekuja kwenye account hii ya Instagram. Namuona pia hapa Isha Classic anasema bwana, tukuelewe mwanaume una mdomo kama mkongo. Na Wema underscore advocate amekuja, ndugu ya wa mume, tutacomment wapi? Vigelegele jamani, alulululu, ameandika hivyo, anashangilia. Rasma asema hapa umefukua, yani umemuweka mwenzio pabaya, bado unaleta utani, hebu tulia na kuna utu na imani ndogo kama sio mtu wewe. Je, tutegemee pia kumuona mwanaume huyu akimwoa Wema Sepetu? Naye pia unaweza ukadondoka na maoni yako chini ya video hii. Naitwa Madi Rashid, kwa sasa na kuacha nayo hiyo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.